Kuna huyu anaitwa Eric. Eric, vipi?
Vipi, mambo ni sawa kwako?
Kuna mrembo ambao ulikuwa umemtamani hapa.
Ah, na nimeshachukuliwa.
Nani huyo? Nani huyo amechukuliwa?
Mimi nilichukuliwa mimi.
Oh, wewe ulichukuliwa kwa show.
Yeah, the last time I was there on last Friday. Mara nilitoka pale nikakutana mtego inbox, wakanichukua hapo hapo.
Kuna mtu alikufuata mpaka kwa inbox.
Yeah, alinifuata, tunaendelea vizuri, biko vizuri kabisa.
Ay, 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 ay.
Paya yako kura hapo hapo.
Kwa hivyo hii ni fire ambayo hatukusherekea. Wacha niseme fire. Fire ya nje.
Paya nje. Ndo akaniambia Rehema, ndo aliwaambia hivyo hivyo, wao wanafuatilia inbox ya mtu.
Ah, anasema Rehema ndiye aliyopatia ushauri.
Yeah, wakiona mtu wanampenda wamfuatilie kwa inbox. Sasa alinifuata akanichukua, epa, hapo hapo nikaingia.
Wa. Pongezi sana, pongezi sana. Kwa hivyo watu wanapatana kwa inbox na comments pia. Unajua sisi tunang'ang'ana hapa, tunamulika ambao tunaunganisha hapa. Kumbe wengine.
Na tena wao wanakuja wanawaambia tulipatana kivipi kivipi, ili muwe na uhakika.
Okay, kwa hivyo wewe umerudi kutoa testimony. Wacha nilete Rehema, Rehema ongelee hii kidogo. Rehema, wewe uliniambia kuna watu ambao tayari wanapatana kwa inbox na kwa comments.
Eh, watu wanapatananga huko kwa inbox.
Kwa hivyo
Unaona hata mtu ukiandika tu hapo kitu kucomment tu, unaona mtu amekufuata tu inbox. So huyu ni yule ndugu alikuja, au mkumbuki huyu?
Namkumbuka.
Nilikuja wakasema nimekujia.
Alikuja na story, alikuja story hivi, akakuja akaanza kusema Rehema ni wewe ni akaanza kurusha mistari.
Mimi sikurusa mstari, unasemea uongo.
Alikujia Rehema, alikujia Rehema.
Gidi, Gidi,
Lakini nimefurahi hivyo ulipata mtu
asante sana.
na I believe you are serious, na mwenye alikufuata pia ni mtu serious. Unajua watu wengine machua Gidi wanaogopa kukuja hapa on live kwa sababu wengine wanaogopa kukua trolled. Unajua si watu wengi wanaweza kuvumilia ile matusi watu wanatoanga hapa kwa nini, kwa comment.
Wanaogopa.
Watu wanatoanga matusi mpaka sometimes unasoma mpaka unasikia kama unaumwa na kichwa, but mimi ninasomanga nacheka tu.
Okay, sasa Gidi,
Yes, Bwana Eric.
nilikuwa nataka nitoe ushauri kwa watu wanaishi nje.
Hebu toa ushauri.
Sio, nilisikia kijana Saturday alikuja akasema anaishi California. Ila akisema ukweli sio vibaya. Akisema yeye anaishi hapa Canada, sio California.
Oh, ni mtu ambaye unamjua?
No, alionyesha nani duka la hapa la Canada, sio duka la Amerika, ni la hapa hapa Canada.
Haya. Na vile si tuliona maduka petrol station ambayo hatujazoea, tukaona hii inakaa tu California.
Haikai California, nakwambia ukweli.
Wanaume, wanaume, wanaume.
Kuna yule mama alikuja naye akasema yuko Germany. Mama akakwambia eti ana nyumba mzungu ako anamkatia nani nyasi.
Anasema mzungu anampatia nyasi. Mpaka
Wao wanasema kweli. Ile nyumba hawezi kuipata.
Tena by the way Gidi, ni ngumu Mjerumani.
Nakwambia kweli.
Unajua Wajerumani kuna, I'm sorry to say so, Wajerumani they are racist. Ni ngumu sana uone Mjerumani anakubali kufanyia Mwafrika kazi.
Yeah, ndo hapo.
Kataa.
Yeah.
Yeah.
Ah, yapo nilikataa hata mimi.
Nataka nishauri watu wao wanasema kweli, sio kudanganyana. Wakidanganyana ndo panakuja madivorce mengi hapa, wanaachana vingi, kwa sababu ukikubalia mtu nitakupeleka sehemu hii na hii, usipompeleka mtashuana pale pale. Yani wao wanasema kweli, sio kudanganyana.
Okay, kwa hivyo ushauri wako
Kipindi kenu nimekipenda sana. Na huyo mtu nilipata hapo, naye nampenda sana. Tafadhali watu wako wanaingia mwenye box yangu. Nimeshachukuliwa. Ingie tena.
Kwa hivyo unaonya warembo wote ambao wanajaribu kuingia inbox yako waambie ushachukuliwa, eh?
Nimeshachukuliwa.
Pongezi sana. Pongezi sana ndugu yangu Bwana Eric, tunashukuru sana, eh?
Asante sana.
Yeah, hiyo ni
Salimia Miguna.
tunashukuru sana na tunarudisha shukrani sana kwa wale ambao labda wanapatana nje ya show au wote ni wanaisho. Kwa hivyo tutawasherekea wakati mtakapo labda ingiana na labda uhusiano ianze kunoga. Ningeomba tena mrudi kwa show ili tuweze kufurahia pamoja. Mimi hata Rehema alikuwa ananiambia leo kuna watu wengi sana ambao wamepatana kwa inbox na comment section. Ni vile tu hawajamulikwa hapa kwa show, lakini wako wengi sana. Nafurahi sana na nashukuru. Na hilo ndio lengo la hii show, kwamba watu waweze kupatana. As much as we are having fun, we are enjoying ourselves, lakini pia kumbuka inasaidia watu. Inasaidia watu waweze kupatana. Simon Mwangi.
Sema Gidi.
Mimi nakwambia warembo sijui kama wameshinda kuingia ama wameogopa ama kuna wale wanangojea waingie kwa inbox yako. Unajua warembo huwa ni wajanja sana.
Nawapata kwenye inbox.
Oh, wameanza kuingia kwa inbox yako?
Wameanza kuingia, lakini sasa nataka mtu mwenye naona hapo, mwenye naongea naye.
Unataka bas, hapo umefanya vizuri. Wasijaribu kupiga shortcut. Wakuje hapa waone.
Wanaingilia, sitaki wa mlango ya nyuma.
Kuna wengine ni wajanja ama kuna wengine pia unaweza pata ni mwanaume ameweka picha ya mwanamke alafu anakuja kwa inbox yako anajaribu kutapeli. Inafanyika.
Ndio hapo sasa, ndio naogopea hapo.
Okay, kwa hivyo wewe umesema waje hapa uongee nao hapo, eh?
Yeah.
Haya. Simon Mwangi ni mjanja, hataki wale ambao wanaingia kwa inbox na wajui. Kwa hivyo anasema mkuje hapa kwa show kama mnataka kuongea nao. Haya. Robert na Rehema, kama kawaida, mngependa kusema maneno ya mwisho? Poleni sana. Leo tumeng'ang'ana, tumepambana, lakini tumepata at least fire mbili na hii ya tatu ni kwa Ramadhan. Robert, wasemaje?
Yeah, mimi ningeshukuru, at least ningeshukuru ule jamaa alikuja akasema alipata mwingine kwa inbox na akakuwa very clear akasema kwamba yeye hataki mtu mwingine, ule alikuja wa kwanza. Unajua inakuwa the early bird catches the early worm. Ule alikuja wa kwanza akampata, na hivi ndio show inatakana ikuwa.
First come, first served.
Yeah, tunaweza kuwa na fire mingi behind the scene.
Kweli.
So wale pia wanakutana kwa inbox, wanapata kwamba ni vitu zinaendelea vizuri, wanaweza rudi watuambie vile kumekuwa, na hata si tufurahie pia. Tutasema hiyo ni fire, labda haikuwa nini, lakini pia inbox lazima uchunguze vizuri kwa sababu kuna watapeli wengi.
Yes.
And then the last thing ni kwamba story ya Ramadhan, at least najua ametulia. Nilikuwa nimeona ilikuwa imemkera kidogo, lakini nimefurahi vile imeteremka. At least hii ni mwezi wa Ramadhan na amekubali kusamehe. Na mtu alisema usiai kasirika ukaacha jua ikatua. So at least akilala ni kama tu siku ile tulikuwa na Mswati, pia alikuwa amekerwa kidogo, lakini wakati roho ilitulia ikanini. Na wale wengine wote pia wako kwa relationship, na waomba tafadhali tuvumiliane. Saizi tunapitia vitu mingi sana, na si pali moja peke yake, ni dunia nzima. So it is the high time that we really need to contain each other.
Kweli.
Asante.
Kweli kabisa. Asante sana. Rehema, wewe wasemaje tukimalizia kipindi kwa siku ya leo?
Okay, mimi ningependa kusema hivi. Ningependa kwanza kumshukuru Ramadhani juu ameona hawezi akalala na hiyo mambo akuje a rectify. Lakini mimi nilikuwa nimemuelewa kabisa na kuna mashabiki wengi pia walikuwa wamemuelewa. Ningependa kukuambia hivi Gidi, wewe kwanza. Hata wewe sasa nitakukosoa. Wewe kwanza ningependa kukuambia hivi.
Haya.
Ukiona mwanadada umemletea watu wawili, ameleta maringo maringo kwa watu wawili, muweke kando kwanza, leta mwingine
Immediately.
immediately, kwa sababu hii unapatia mtu chance na unampatia mwanaume wa kwanza, mwanaume wa pili, mwanaume wa tatu, anakuwa na kiburi sana, unaona, anajiona kama yeye ndio ako market, unaona, anajiona yamekuwa star.
Ndio star, superstar.
So unapatia mtu chance, na kuna ile unaona mtu ana withdraw mtu kimadharau, huyo kwanza unamuondoa kabisa, hata unamuondoa studio, hata kama ni unajua ndio kuna ile mapenzi, hatulazimishi mtu achukue mtu mwenye amtaki, lakini unakuwa na ile heshima, unaona, Unaweza kumwambia mtu, wewe samahani kaka, mimi na wewe nimeona hatuwezi tukapelekana.
Immediately.
Lakini si Gidi niondolee huyo. Hapana. Kitu kama hiyo hapana. Mtu ukiona mtu anakuja kukuambia na kimadharau, anaondoa mtu kimadharau, we patia yeye ban, hata si quarantine, patia yeye ban. Aondoke. Kwa sababu maneno kidogo sana yanaweza yakamvunja mtu moyo na yakaumiza mtu na akapata depression from there and there. Na hatuko hapa tuumize roho za watu, tuko hapa tujenge roho za watu. Hatuko hapa tumalize roho za watu. Unaona? By the way, nilikuwa hata mimi nimesikia vibaya sana mimi kama mzazi, na najua kwanza wengine wanapuuzilia mbali maumbile ya Mungu na bado wanazaa. Leo hii unajiona mzima, unatembea na miguu na una mikono yako, unapumua, unaongea. Hujui kesho kutakuwaje. Unaweza toka tu hapo nje ya nyumba yako upate ajali, uvunjike vunjike mguu, uwe mlemavu. Ulikuwa ukicheka vilema, nawe pia uwe kilema. Unaona?
Kweli. Haya.
So watu wajirekebishe hapo.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Alafu kwa mashabiki leo, najua kwa Sema na Gidi Live nilikuwa na msanii surprise guest ambaye ni Nvir. Kesho pia nitakuwa na wasanii na this time si surprise. Ikiwa unajua Ochungulo Family watakuwa hapa studioni mwendo wa saa 11 pale kesho mwendo wa saa 11. Kwa hivyo hakikisha kwamba umetune in ili uweze kujumuika nao mwendo wa saa 11 Ochungulo Family watakuwa, alafu baadaye kama kawaida mwendo wa saa 2 itakuwa ni wakati wa unganisho. Kutoka kwangu, thank you so much, have a very good night. Ikiwa uko hapa nchini Kenya, Tanzania, Uganda, Afrika Mashariki kwa ujumla, ikiwa kwa maeneo mengine labda Marekani kama kina Robert na maeneo mengine, have a good day, kwa sababu najua huko ni mchana. Ikiwa ni labda asubuhi mahali unatazama hii show, have a good morning. Kutoka kwangu, bye bye and thank you so much. Love you all. Love you all.